Wakulima wa mahindi katika kaunti ya Bungoma wamelalamikia kusafiri mwendo mrefu kutafuta mbolea inayotolewa na serikali kuu, huku wakisema inawalazimu kusafiri hadi bodi za nafaka na mazao NCPB kupata mbolea hiyo. Mwanahabari wetu Wilson Muyanze na mengi zaidi.
Wakulima kutoka eneo bunge la Webuye Magharibi wakizungumza wakiwa katika kijiji cha Kituni eneo bunge hilo wakati wa kupokea pembejeo kutoka kwa muhisani. Wakulima hao wakiongozwa na Nancy Nerima na Elizabeth Simiyu wamelalamikia kutembea mwendo mrefu kutafuta mbolea pamoja na pembejeo ambazo wanazipata mjini Webuye, wakitoa wito kwa serikali kugatua mbolea hiyo hadi mashinani kwa afisi za machifu.
Ninaomba serikali tusaidie upande wa mbolea hii ya kuuza shilingi 2500 ya bei rahisi. Tunaenda wenzetu wengi wetu tunaenda Webuye na tuna hata fare, tuna transport, tunatoka hapa mpaka Webuye kurudi mpaka huku Bunjosi ni mbali sana. Tunaomba kama serikali kuu inaweza ituletee kwa kila sublocation mbolea yake yake, ndio kila mmoja mmoja akifika anachukua kwa urahisi. Kwa sababu kwenda huko tunaenda wote tunatunga laini, unatoka jioni hujachukua tena, kesho yake wanataka urudi huko uchukue, na tuna transport, hatuna fare. Inabidi tupande chini bila mbolea.
Kulingana na mimi wangetuletea karibu. Wakileta haswa tuseme katika ward, hapo itakuwa rahisi kuifikia na tutaifikia kwa wakati, lakini inatuchelewesha.
Wakulima hao wanasema watu wakongwe na walemavu wanaumia zaidi kabla ya kupata mbolea hiyo ya bei nafuu ambayo inauzwa kwa shilingi 2500.
Tunaomba serikali ikuletee mbolea karibu hapa kwetu, kwa sababu bali tunaenda mbolea ni mbali sana. Sisi hatuwezi kama mama wakongwe hivi, siwezi, wengine walemavu hawawezi. Sasa tunaomba serikali ikusaidie ikuletee mbolea karibu na hapa. Sasa hapo tuwezi kutumia transport. Kama tunaenda huko mbali tunatumia transport, tunafika laini watu wamejaa, sisi hatuwezi. Zingine wanasema kucha kesho, tunakucha leo, hawezi.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mfanyabiashara Joseph Lendrix Waswa aliyeitaka serikali kuwatumia maafisa wa utawala wakiwemo machifu kupiga msasa watu wanaohitaji msaada wa pembejeo, akisema kuwa wao ndio wanajua wale walio na mahitaji.
Ukiona vile sisi tunagawa hii mbegu, tumetumia our admins, that is admins, tumetumia village elders na wakasa. These are people who knows exactly the problem or maybe how close this fertilizer can be distributed. Unaelewa? So mtindo wa kugawa hii mbolea ziweke maybe per every sublocation, per every sublocation ndio watu wasisafiri kwenda umbali, because unajua mtu anasafiri maybe anatoka hapa anaenda Bokoli kwenda kuchukua mbegu, ametumia 100 kwenda, yani ni mambo ambayo ni yanasitikisha sana. So tunaomba ya kwamba serikali ifikirie, iangalie maeneo ya kwamba wananchi wetu wasiende mbali wakienda kuchukua hii mbolea.
Waswa hata hivyo ameitaka serikali kuhakikisha kuwa mbolea itakayotolewa mwaka huu ni nzuri ikilinganishwa na mwaka uliopita ili kuwezesha wakulima kupata mazao mazuri.
Mpangilio wa serikali kila wakati inapoleta kitu kigeni lazima kiwe na dosari. So dosari zile zilikuwa pale, lakini tunaamini ya kwamba serikali ilirekebisha, na unaweza ona ya kwamba wale wasimamizi wenye walikuwa wanasimamia hizo idara wengi wameachishwa kazi, kumaanisha serikali pia ilishughulikia ile swala wananchi walikuwa wanashughulikia. So tunaamini ya kwamba mbolea ambayo imeletwa saa hii itakuwa ni muhimu na haina dosari yoyote na itasaidia wakulima.
Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka Webuye, jina langu Nilson Mianzi.